أرى الدنيا، أرى الدنيا، أرى الدنيا، أرى الدنيا لمن هي في يديه.
أرى الدنيا لمن هي في يديه عذابا كلما كثرت لديه، تهين المكرمين لها بصغر وتكرم كل من هانت عليه. إذا استغنيت عن شيء فداه، وخذ ما أنت محتاج إليه.
أرى الدنيا لمن هي في يديه عذابا كلما كثرت لديه، تهين المكرمين لها بصغر وتكرم كل من هانت عليه. إذا استغنيت عن شيء فداه وخذ ما أنت محتاج إليه.
لدوا للموت وابنوا للخراب، فكلكم يصير إلى تباب. لمن نبني ونحن إلى تراب، نصير كما خلقنا من تراب.
أرى الدنيا لمن هي في يديه عذابا كلما كثرت لديه، تهين المكرمين لها بصغر وتكرم كل من هانت عليه.
كلما كثرت لديه.
إذا استغنيت عن شيء فداه وخذ ما أنت محتاج إليه.
ألا وأراك تبذل يا زماني لي الدنيا وتسرع باستلاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo tunazungumza sehemu ya tatu na ya mwisho katika uovu wa tendo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alililani tendo kama hili, na walosimama kutenda tendo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa kichapo kikali sana cha kuwaangamiza, na maangamivu yake ni kama jinsi Qur'ani tukufu ilivyobainisha kutokamana na kisa cha wale ambao ni kaumu Lut. Tukasema hakuna manufaa ambao hupatikana kwa mtu ambaye asimama kuendelea kutenda tendo kama hili, hata kama ni mjuzi wa kisampuli gani, lakini ikiwa aendelea na tendo kama hili, huwa hakuna manufaa yoyote yapatikanao kwake. Ikhwatal iman, sisi ummata Muhammad tumelazimika kusimama na al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, na jambo hili ndilo lililotufanya sisi ummata Muhammad kuwa umma bora. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo la kuamrisha mema ni lazima lipatikane, na la kukataza maovu ni lazima lipatikane, kwa sababu hili hili ambalo limeufanya ummata Muhammad uwe umma bora ndilo hili hili lililowafanya umma mwingine ulaaniwe kwa kuwata kusimama Msimamo wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hivyo tumekuwa bora kwa kuamrisha mema na kukataza maovu, wakalaaniwa na Mwenyezi Mungu waloacha kuamrisha mema na waloacha kukataza maovu. Ikhwatal iman, kwenye kukataza maovu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katubainishia uovu unaweza kuondosha kwa mkono wako na uovu unaweza kuondosha kwa kusema. La mwisho alilolitaja Mtume ni mtu kuchukia yale maovu, na ndiyo udhaifu wa imani. Mawili yawezekana kupatikana: kuondoshwa munkar kwa mikono na kuondoshwa munkar kwa kusema. Ikiwa la kutumia mikono haiwezekani kulingamana na hali ilivyo ya kiutawala, lakini kutumia ndimi yawezekana. Kwa hivyo ni lazima kusemwe na ni lazima yale maovu yabainishwe, na ikiwezekana kwa kuendelea uovu kwa wale waovu kuyatilia nguvu haya maovu, pia wabainishwe ili wapate kujulikana, asa ikawa ni ikemi kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanaume, akawapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaume majukumu kama wanaume, akawaumba na wanawake wana na majukumu yao wanawake. Ikawekwa laana ya mwanamume yoyote ambaye atajifananisha na mwanamke, na laana ya mwanamke yoyote ambaye atajifananisha na mwanamume. Mwanamke atakayejifananisha na mwanamume kwa namna yoyote, kimavazi, kimienendo, kitabia, kihali, kidesturi, mwanamke alivyo, mwanamume akijifananisha analana Mwenyezi Mungu. Vile vile mwanamke, pande zote mbili, mwanamume akijipa sifa katika sifa za wanawake analana Mwenyezi Mungu. Mwanamke akijipa sifa kati ya sifa za wanawake analana Mwenyezi Mungu. Hii ni hadithi ambayo iko wazi, hadithi ambayo ni sahihi. Lakini kulingamana na hali zilivyo na wakati tulionao, zile haki ambazo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amezipanga ni haki hizi za wahusu wanawake na hizi za wahusu wanaume. Sisi walimwengu huona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekosea kwa hapo, kama kwamba kuna mambo fulani mwanamume amenyimika ama Mungu amemnyima, ama kuna mambo fulani mwanamke amenyimika ama Mwenyezi Mungu amemnyima mambo kama haya. Ndipo ukaona kelele katika dunia mpaka watu kutaka kutoka kufanya maandamano. Maandamano hayo ni ya kazi gani? Ni wanaume fulani eti nao wajitetea, wataka haki zao. Haki zao gani wanazozitaka? Haki ambazo kuwa na uhuru wa kufanya lolote, mwanamume awe na uhuru wa kufanya lolote. Ni mambo yako katika dunia kama hii, wanaume wajitokeze eti waandamana nini? Twataka haki zetu. Haki zenu nzipi ambazo pengine zimesahauliwa ama mumemnyimwa, waliyadhu billahi min dhalik? Haa, ni sisi tuwe na uhuru wa kufanya lolote. Mwanamume akiamua kutaka kumuoa mwanamume amuoe, hata mwanamke akiamua kutaka kumuoa mwanamke amuoe. Nini? Kwa kuwa ile sharia ya Mwenyezi Mungu iwekwe kando. Sasa mwanadamu awe hudai yasiyostahiki kudaiwa, awe anataka mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kayalani mambo kama hayo. Wanaume wametafuta haki zao kwa kuwa wataka kuoana. Hata katika baadhi ya nchi za kimagharibi sharia hiyo imepita. Astaghfirullah, kanuni hiyo imepita kwamba kuwa mwanamume ana haki ya kufanyaje. Sasa haya yote yataka kuvutwa yaingie katika ardhi yetu, na wameonekana kwamba kuwa hawa ni watu wa kupenda kuiga kwa lolote. Jambo lema wataka kuiga, jambo ovu wataka kuiga, na maovu ndio wanaoyaiga zaidi kuliko kuiga mambo mema. Basi na mfumo huu muovu wa uliwati, mfumo huu muovu, hata wanaume eti ichangazwe kwamba kuwa nao wamesimama kwenye haki zao, basi lipite hili la kuoana. Mwasikia kupitia kwa wasailul alam, Waislamu wa Mombasa wakapiga kelele kweli kweli. Kelele hizo za nini? Nchi fulani, sehemu fulani kumetokea watu wataka kuoana, wataka kufungishwa ndoa. Nani na nani? Mwanamume kwa mwanamume. Ni uchafu ambao sasa unataka kukorofisha mujtamai wetu. Haliwezi kupatikana suluhisho mpaka lile linalomridhi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika sharia aliyoiweka itekelezwe. Ikitekelezwa, khalas, mujtama utakuwa ni mujtama saleh, na mwenye kutenda hilo pengine ni atende uovu wake na shetani wake, lakini bila kujulikana. Lakini bila ya hivyo, billahi, hata hivi sasa likapitishwa la hadi au ile sharia itakuwa Mwenyezi Mungu kwa hawa wenye kufanya kitendo hiki cha lana, billahi itakuwa ni kelele kwa dunia nzima, na itakuwa nkukeuka haki za kibinadamu, na itakuwa Waislamu ndivyo walivyo hawa wakitawala watafanya kadhaa, watafanya kadhaa, watafanya kadhaa. Lakini ndiyo uadilifu wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Anaistahiki kuuliwa akiuliwa, billahi ndiyo adala. Anastahiki kupigwa mboko akapigwa mboko, billahi ndio uadilifu na ndio usawa kupatikana katika dunia. Angalia kila jambo kunyamaziwa, kila jambo kunyamaziwa na kuonekana si lolote si chochote, wata tuende tu. Hali sasa ilivyo, hatutaki tuyanene mengi ambayo yatakuwa ni yakina kwa njia ya kutahadharishana na kunasihiana. Huwa ni aibu kabisa mambo haya yawe yatatokea, yatokee kwetu sisi ambao ni Waislamu, pengine yatokee tena kwa Waislamu, kwa watu ambao ni wategemewa, watu wategemewa wawe pengine ndio wamesimama kwa tendo hilo ovu. Tena hilo tendo wawe watalifanya kwa kulilainisha, kumliwaza atakayemtenda, pengine kwa kutumia hata kitabu cha Mwenyezi Mungu au kutumia kwa hadithi hata kama ni dhaifu za kuweza kumvutia vutia kwenye tendo hili, ili tu mwenye kuliwazwa aone kwamba kuwa hata kilifanya si lolote, maadamu aliyelitaka tendo hili ni fulani. Haya ni mambo ambayo ni lazima yawekwe wazi sana, ili mujtama na kila anainukia katika mujtama huu aweko katika hali ya tahadhari. Ikhwat al-iman, wanavyoni wote ni maafikiano yao ya kuwa mwenye kusimama kutenda kitendo hiki na mwenye kutenda kitendo hiki ni itifaki ya wanavyoni, mtu huu kuuliwa. Ikhtilafu iko kwenye namna ya kuuliwa. Kila kundi likasema walivyosema, lakini juu ya kila mmoja kati ya mwanachuoni alivyosema, lakini lilifikia kwenye lile lile ambalo laitwa kwamba ni kifo. Kwa hivyo la kuuliwa fa'il na maf'ul ni jambo ambalo ni itifaki ya wanavyoni. Ikhtilafu iko kwenye namna ya kuuliwa. Sasa hebu sikilizeni wanavyoni walivyozungumza kwenye mwenye kutenda tendo hili na mwenye kutendwa. Utaona wazi ya kwamba ni kweli hili ni tendo ambalo lina uzito sana, ni tendo ambalo husababisha hata haki fulani alizozipanga Mwenyezi Mungu kwa mke, mke azikose. Mfano, wanavyoni katika madhara wasema mtu mwenye kufanya tendo hilo huondokwa na hamu ya mkewe. Wenye hamu na wake zao kuna matatizo fulani hupita wakishtakia. Haya, na hiyo hamu ukiondosha kabisa, huwa ndio dhara kabisa, kwa sababu akili yake huwa ni chronic, yeye haoni raha isipokuwa kwa hilo tendo. Na akioa atamweka ule mwanamke nkioo tu, watu waone kwamba kwa fulani ameoa, lakini haki ambayo ni muhimu, haki ya tangamano la kijinsia kati ya mume na mke ni jambo ambalo ni muhimu. Na dalili ya kwamba kwa jambo ambalo ni muhimu, mwangalie mwanamke akiikosa hii haki, haipati vile itakiwavyo, billahi uko tayari kwenda kushtaki. Mwanamume ikiwa una matatizo katika kulitekeleza itakiwao, mwanamke mwenyewe akigundua huu mume ana matatizo, Yeye huwa tayari nkuliwaza, bwana nenda kwa matibabu, bwana nenda kafanye checking, bwana fanya kadhaa. Kwa nini yote hayo? Ili lile la haki ya kijinsia lipatikane kama litakiwavyo. Sasa ukiwa na tendo hili ovu, shauku yote hulenga kwenye huu ovu. La mke wako kabisa utamweka kama kwamba kuwa ni kioo. Ndipo pale itokeapo ya kuwa wewe hufanya matendo maovu na mwanamke huku ukamfungulia mlango wa uzinifu, akazini, mara watoto wa kizinifu wakawa wanapatikana. Kwa nini? Kwa kuwa wewe mwenyewe hukusimama kumkamilishia mkeo tendo ambalo ni haki kwake, bali ni moja katika haki kubwa zinazozingatiwa kisheria. Ndipo wanavyuoni wakasema, kana Abu Muhammad rahimahullah asema, fi'lu qaumi Lutin min alkabair, ni katika madhambi makubwa, almuharrama, lililoharamishwa tendo kama hili, kalahmi lkhinziri, kama vile jinsi ilivyoharamishwa kula nyama ya nguruwe, walmaitati, na maiti, wadami, na damu, walkhamri, na kama ilivyoharamishwa pombe, wazina, na kama ilivyoharamishwa zina, wasairi lmaasi, na maasi ya mengine yalivyoharamishwa. Abu Muhammad asema hivi, kisha akasema, man ahallahu, yoyote mwenye kulihalalisha tendo hili akaliona kwamba kuwa ni sawa, au ahalla shay'an mimma dhakarna, ama akahalalisha chochote katika haya ambayo tumeyataja, fahuwa kafirun, mtu huyo ni kafiri, mushrikun, mtu huyo ni mushrik, halalu dami, ni halali damu yake, walmali, na mali yake, wa inna makhtalafa nnasu fil wajibi alayhi, watu wamekhtalifiana tu katika jambo ambalo la wajibu juu ya mwenye kutenda tendo kama hili. Utaona kwamba kwa hii ni itifaki ya wanavyuoni. Tayib, sasa kundi la kwanza la wanavyuoni kati ya mwenye kutenda kitendo hiki na mwenye kutendwa wakasema hivi, yuhraku binnari, huchomwa na moto, al-a'la wal asfal, ule mwenye kufanya ndiye wa juu, wala asfal, na yule wa chini mwenye kufanywa, wote huchomwa moto. Kundi la wanavyuoni wasema hivyo. Na kundi lingine la wanavyuoni wasema yuhmalu al-a'la wal asfala ila a'la jabalin, huchukuliwa yule wa juu na wa chini wakapelekwa kwenye kilele cha jabali, juu ya jabali, biqaryatin, tena kwenye kijiji, fayusabbu minhu wa yutba'u bilhijara, asukumwe aangushwe kutoka juu ya jabali, baada dhalika afuatishwe na mawe, apelekwe juu ya kilele cha jabali, asukumwe na watu chini wamekusanya mawe, wampige na mawe, mambo kwisha. Ukipeleleza kwamba kuwa ni adhabu bila shaka ngumu kabisa kulingamana na uzito wa tendo lenyewe. Hili ni kundi katika wanavyuoni waliosema hivyo. Kundi lingine wasemaje? Wasema yurjamul a'la wal asfalu sawaun ahsana au lam yuhsina, wanapigwa mawe wote, wa juu yule apigwa mawe, wa chini apigwa mawe, wawe wamefanya yani ikiwa wa juu wamefanya hilo tendo, una mke ama hana mke, ikiwa wa chini ametendwa tendo hilo, awe na mke ama asiwe na mke, wasema wote hupigwa mawe na wakauliwa. Kundi lingine wakasema yuktalani jamian, wanauliwa tu wote, hakutaja auliwe kinamna gani, akasema wauliwa tu wote. Wengine wakasema amal asfalu, ama yule wa chini mwenye kufanywa, fayurjamu, atapigwa mawe, ahsana am lam yuhsin, akiwa na mke ama asiwe na mke, yule ambaye ni wa chini mwenye kufanywa. Kisha wakasema wa amal a'la, ama yule wa juu mwenye kufanya, fa in ahsana, ikiwa una mke na akatenda tendo hilo, rujima, atapigwa mawe mpaka uliwe. Wa in lam yuhsin, kama hana mke, julida jalda zina, atapigwa yani ile hadi ya mzinifu. Huu ni msimamo kati ya msimamo wa kundi la wanavyuoni. Wengine wakasema Al-a'la wal asfalu kilahuma sawau, ule wa juu mwenye kufanya, wa chini mwenye kufanywa, wote ni sawa. Ayuhuma ahsan rujima, moyote kati ya wao wawili akiwa na mke atapigwa mawe. Wa ayuhuma lam yuhsin, na yoyote kati ya wao ikiwa hana mke, julida miatan, atapigwa mboko 100, kazina, kama mzinifu. Misimamo ya wanavyoni ikasimama hapo kwenye hadi ya wenye kusimama kutenda tendo hili ovu lililochefua mujtamai wetu. Sasa watu walikuja kwa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, walipokuja wakamweleza kwamba kuna mwanamume yeye huingiliwa kama aingiliwao mwanamke. Pana mwanamume aingiliwa kama jinsi anavyoingiliwa mwanamke. Waqad ahsana, hawa watu wakamweleza Khalid ya kwa huu mwenye kufanya tendo hili na mke anaye na hulaliwa yeye kama vile anavyolaliwa mwanamke. Basi walipotoa ripoti kama hiyo, Abu Bakar radhiyallahu anhu akasema, arrajmu, huyu ni apigwe mawe mpaka auliwe. Alipotoa karari hiyo, asema na maswahaba za Mtume sallallahu alayhi wasallama wakalifuata hilo. Ali bin Abi Talib akasema, ewe amiri wa waumini, akamwambia Abu Bakar, hakika Waarabu kaida yao hufanya upya aibu ya mfano na kule kuchangaa kwake lile jambo, lile aibu, huja wakaijadidisha ile hukumu. Kaida ya Arabu, Ali asema kulingamana na lile kosa kuchangaa kwake. Kwa hivyo mimi naona achomwe na moto kabisa. Baada ya hivyo achomwe na moto. Ali radhiallahu anhu akasema hivyo. Abu Bakr Siddiq asema sadaqa Abul Hasan, babake Hasani amesema kweli, kumsadikisha Ali radhiallahu anhu vile alivyosema. Hapo hapo Abu Bakar akamwandikia Khalid ibn al-Walid. Alipomwandikia akamwambia, an ahrikhu bin nar, mchome na moto, choma na moto jamaa ambao umeletewa ripoti. Fafaala Khalid ibn al-Walid akafanya hivyo. Ibn Wahab asema katika tukio hili, la ara Khalidan ahrakahu bin nar, mimi sikumuona Khalid kuwa alinchoma na moto, illa baada an qatalahu, isipokuwa baada ya kumuua. Kwanza alimuua, kisha ndo akafanyeje? Akamchoma. Kasema Ibn Wahab, kwa nini kusema hivi? Asema sikumuona Khalid kuwa alinchoma moja kwa moja, isipokuwa baada ya kumuua. Alimuua huyu ambaye ripoti imeenda kwamba kuwa yuwafanywa tendo hili, baada dhalika akachomwa na moto. Kwa nini? Akasema li anna nara la yuadhibu biha illa Allahu ta'ala, kwa sababu moto haadhibu kwa moto isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hakumuadhibu kwa moto moja kwa moja hali ya kuwa yeye yuko hai, alimuua kwanza, baada dhalika akamchoma. Ibnu Habib naye akasema man ahraka binnari fa'ila qaumi Lutin lam yukhti, mwenye kunchoma kwa moto yule aliyetenda tendo la kaumu Luti huwa hakukosea kabisa. Umeona adhabu jinsi zilivyo ngumu, zilivyozungumzwa na wanavyoni mpaka kuja nasi kutoka kwa sahabatu Rasulillah kwa matendo walioyatenda kulingamana na kosa hili la mwenye kufanya tendo hili ama mwenye kufanywa tendo hili. Tayib, Khalid bin al-Walid huyu huyu, ikhwat al-iman, asema alipoandika kwa Abu Bakr Siddiq kuwa amepatikana katika fuo za bahari mwanamume ambaye huingiliwa watu hustarehe naye kama jinsi watu wanavyostarehe na mwanamke. Tena alikaenda ripoti ya kwamba kuwa ameshikwa kwenye ufuo wa bahari na tayari ubainifu kusema ushuhuda ushapatikana wazi kwamba kuwa huyu bwana ndilo tendo lake. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu Akenda akashauri maswahaba, baadhi ya maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema alokuwa na msimamo mkali sana kwenye tokeo hili ni Ali radhiallahu anhu, alotoa maneno ambayo ni makali. Kwenye maneno yake Ali kasema hivi: inna hadha dhanbun la ya'si bihi min al-umami illa ummatun wahida, hizi dhambi hakuasi katika umma isipokuwa umma mmoja. Swanaa Allahu biha ma qad alimtu, Mwenyezi Mungu akawafanya mnayojua yale alowafanya Mwenyezi Mungu kwa kaumu Luti, ummatal Islam wote wajua kwamba kwa kaumu Luti walifanywa nini na Allah tabaraka wa taala. Ara, kisha akasema antuhriqahuma binnar, naona muwachome na moto wote wawili, mwenye kufanya na mwenye kufanywa. Hapa sema fajtamaa rayu sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zikakusanyika fikra za masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam wote, ala an yuhriqahu binnar, ili huu bwana achomwe na moto. Fakataba Abu Bakr ila Khalid bin al-Walid, Abu Bakar akaandika kwa Khalid bin al-Walid, an ahriqhu binnar, kwamba mchome kwa moto. Thumma harakahuma Ibn Zubair fi zamanihi, Ibn Zubair katika zama zake alipopelekewa mwenye kufanya na mwenye kufanywa pia hili akalipitisha. Kisha Hisham bin Abdul Malik pia akalipitisha, yani adhabu kama hii katika wakati wake, wakati alipopelekewa mtu mwenye kutenda tendo hili na ushuhuda ukasimama. Ikhwatal iman, hivi sasa tendo hili limeenea kiasi gani? Jamaa wakisema usema kwamba nyinyi hupiga kelele tu kuhusu bid'a, sijui nini sijui nini, ndio maneno yalivyo. Wao bid'a tu, bid'a sijui nini nini. Kuna mambo mangapi ambayo yataka kuelezwa? Yote hayo yaelezwa. Kisha katika masala ya al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, si lazima kila fulani, kila mmoja awajibika. Nyinyi hayo pia hamuyaoni? Ikiwa mwayaona, mwawajibika kufanyeje? Mwawajibika kuyasema, mwawajibika kuyaweka wazi. Kwa nini? Kwa sababu pana dhuluma kubwa kubwa ambazo hupitika kupitia kwa tendo kama hili. Dhulma zinazopitika kupitia kwa tendo kama hili ni watoto mabarobaro ambao sisi tunawategemea na ndio matarajio yetu katika mustakbal, ndio wanaotarajiwa ambao watalisimamia na kusimamia majukumu ya Uislamu, ndio hao wanaotaka kuleta mabadiliko katika dunia, ndio ambao wanataka kuleta tahkim ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukatishwa masomo yao tena ya kidini kwa sababu madhubuti zilizothubutu kwa tendo kama hilo. Kwa nini barobaro ntarajiwa akatishiwe masomo yake ya kidini? Kwa sababu yeye akijua dini yake kikamilifu ndio kulijua jukumu lake. Barobaro akijua jukumu lake, mabadiliko yatapatikana. Tayari ushamlaza damu, ushamlegeza viungo vyake vyote kwa kundhulumu. Mustakbali tutakuwa tuna matarajio nao gani? Kuna watu watakao kushika kitabu kitakatifu kuwapa ya kwamba kuwa mambo haya yatendeka. Changu tukawahusikia kwamba kuwa hutendeka katika makanisa. Maana hivi sasa sio kwamba kuwa kelele nyingi ambao hupigwa na wasiokuwa Waislamu kusema kwamba kuwa ukenda kwa Waislamu kuna ibada watu waabudu mashetani, ukenda kwa Waislamu kuna uchafu huu wakiutaja, mpaka ikawa kuna baadhi ya vijiji vikitajwa basi mtu uko tayari yeye kukataa kusema kwamba kwa mimi sitoki kijiji kama hiki. Na nafikiri katika mimbari hii hii iko siku nilisema ya kwamba lisichangae kwa kila mdomo wa mtu kuwa likitajwa tendo kama hili ovu, yeye akawa dira zake atapeleka kwenye kijiji fulani. Hili ni tendo ambalo liko kila pahala, isipokuwa huzidiana. Na sasa ripoti zikitoka kwa shabab, wakija kuleta ripoti kwamba kuwa sisi tulikuweko kwenye markazi kama hiyo ama madrasa kama hiyo, Tukafanywa tendo kama hili, ama tulifanyiwa mbinu kutaka kufanywa, lakini Mungu akatuokoa, huwa tayari ushaleta picha mbovu katika mujtama, ushaleta mandhari maovu kutaka kuwafanya wengine waelewe kwamba kuwa ndio Uislamu ulivyo, na sivyo Uislamu ulivyo. Uislamu kwenye tendo hili, wallahi adhabu zake kama hivi ambavyo tayari tumezieleza wazi. Msimamo wa Qur'ani tukufu kulingamana na walosimama kwa matendo kama haya, hadi wanavyoni walivyozungumza na lilivyopitishwa kwa watu wenye kutenda kama hii. Kwa hivyo si dini yetu hii ambayo eti yaunga mkono haya. Dini yetu yalani kabisa, na dini yetu inataka anyongwe kila mwenye kufanya, na dini yetu inataka anyongwe kila mwenye kufanya. Wallahi, ikiwa hali zitaenda kisampuli hii, yani hata hili jambo likitaka kutokeza, wasimame watu wengine waseme ya kwamba nyinyi huwaona haya tu, haya ni makubwa shekhe, hata kushinda mengine. Kila dhambi lina wizani wake. Useme kwamba kwa ni haya tu, hata ukisema ni haya tu, kwa nini ni hayo tu watu wameyapiga makamama? Pana haki yabainishwe, na ikiwa kutaendelea kwa kujulikana kwamba kwa sehemu fulani, marakizi fulani, hatoki salama mwenye kupelekwa hapo katika vibarobaro, haki ya Mungu ni wa kupigwa vita na kuachwa kupelekwa watoto wa Kiislamu maeneo kama haya. Hatari iliyoko kwenye iti zetu hizi ni kutiliwa nguvu na kuchechewa sana watu kama hawa. Hawa hutetewa sana na ushuhuda uko wazi. Wamepatikana wenye kuharibiwa katika vijana wasiokuwa na hatia, wakatoka ambao wahusika wa wazazi wakaja wakanshutumu kijana kwa kule kusema kwamba kwa mimi nimechefuliwa. Wao wakanlaumu, badala ya kusimamisha lawama na kuchukua hatua zifaazo. Hakuna sharia ya Kiislamu inaohukumu katika dunia hii, lakini lile ambalo litakuwa hali jambo katika masala ya kuntia adabu kinamna yote pia lisipatikane, kukafinikwa finikwa, kukafinikwa finikwa, mambo yakamalizika. Ikizidi watu walipochemka sivyo sivyo, kulitokana wakubwa wenye pesa zao, wenye vyeo vyao, wakaja wakamuhami kuondoshwa mtu katika ardhi alotenda matendo kama hayo, akaenda akafichwa kwenye sehemu nyingine. Lakini kwa kuwalalana ndalana hiyo hiyo sehemu, lana hiyo hiyo akaifanya. Afanyeje sasa? Kukakimbizwa, akakimbizwa akaenda kwenye mji mwingine, ni Nairobi hapo, akafichwa. Ilipokuwa kumepita miezi, kumepita miezi, watu sasa hasa wamesahau, ya Allah, akaachwa. Ndivyo tulivyo sisi. Humkosa mwenye kulani, mwenye kuchefua mujtama, atahamiwa hamiwe hamiwe hamiwe, watu kisha kusahau, basi ajitokeze kwa mapana na marefu, awe hufanya mambo yake, hata habari mambo yamesaulika, mtoto tayari ashadhulumika. Haya, hapo sasa akafungua tena sasa, akawaita watoto kusoma, kusomesha somesha Qur'ani, kusomesha Qur'ani, watoto watatu wakalala nao tena. Hatimaye alifanyeje? Alimalizikia Kamiti. Nani asiyejua kama asiyejua tarehe kama hii? Na mpaka Kamiti ndani ya jela ile ile lana walofungwa katika Kamiti, lakini akawa kila mtu humuomba Mungu kwa lugha ijuaye, Mungu tantolea pahala pa kuketi mtu kama huu, atolewe katika maeneo haya aweko maeneo mbali. Yani utungu wake wote sasa akataka kwenda kuwamalizia na wafungwa pia. Lana hii ni lana. Sasa ni lazima ipatikane ikemi. Bila ya hivyo, ndugu zanguni, tutaharibikiwa na watoto ndio hao, na pana mambo mengi ambayo yachangia kwenye haya. Ufisadi wachangiwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ufisadi unachangiwa na kila ambaye hili jambo alijua lana yake. Nitawapa mfano mmoja tu. Uangalia sasa ufisadi wa banati zetu wachangiwa na nini? Litakuwa ni kubwa sana tukilisema, lakini pana shaka ya kuwa maskuli yetu kwa jumla, Ni mchango mkubwa wa uharibifu wa watoto wetu, wawe wanaume wawe wanawake. Ni mchango mkubwa. Kwa nini? Kwa kukosekana yale maadili halisi yatakiwao ya Uislamu. Wataka kumpa zoezi la watu kuzoeana, msichana na mvulana umweke deski moja, ili huyu akitatizika ati huyu amchatulie, na huyu akitatizika huyu amchatulie. Yalipatikana wapi hayo katika Uislamu huu? Ya mwanamke na mwanamume wapate faragha tu ndogo, shetani asitawasat kati yao. Hakuna kabisa yaonekana. Hata skuli huwa skuli za Kiislamu, na hayo pia yakafanyeje? Yakawa yapatikana. Faragha yoyote haikupitishwa isiyokuwa faragha ya mke na mume kwa ndoa sahihi. Hiyo ndio faragha peke yake ambayo Mwenyezi Mungu aiunga mkono, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliipitisha. Faragha ilotoka kwa kisichokuwa kifungo cha ndoa, hata ukaifanya eti watu wakitokea wewe ukasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hamma, ili watu wasikia kwamba kwa mwenyewe hisomea dua. Pia dua hazikukukinga wewe kwenda kwamba kwa yafaa wewe kukaa faragha na nani na mwanamke. Hata ukashika Qur'ani ukawa huhifadhi, hata ukachengeza sauti yako kisampuli gani katika Qur'ani, hata ukawa hodari wa kinamna gani ya kuisoma Qur'ani, yote haya hayakuhalalishi wewe ya faragha kuwa kwako ni halali. Faragha ni faragha tu, na ikipatikana faragha, shetani ndiye wali na shetani ndiye kadhi hapo, atalipitisha litakalo, hatimaye yawe ni majuto. Ni lazima sisi Waislamu tutahadhari kwa hayo, na ni lazima sisi Waislamu tuwe imara kwa kuwalinda watoto wetu wa kiume na watoto wetu na banati zetu, kisha kumuomba Mungu taufiki na kumuomba Mwenyezi Mungu, yeye ndiye kilele cha hifdhi, sisi ni kufuata zile sababu na taufiki iko kwa Mwenyezi Mungu. Tendo la liwati ni tendo ovu sana, lapaliliwa sana. Mara wasikia kumetokea taarifa pana meli ataka kuja kutembea Mombasa, imebeba wa mahanithi watupu, na mara utasikia kuna mjadala, kuna wenye kuunga na waje, kwani twatakiani? Subhanallah, na waje watakiani, si shauri yao. Hakuna masala ya shauri yao katika masala ya dini. Lile ambalo hatulipati kikamilifu kwa kukosekana sharia, basi pale tuliwezalo kulifanya ni watu wasimame walifanye, ili tumridhi Mungu na tuwe na udhuru kumwambia Mungu tulifikia hapa katika jitihadi yetu, mbele ya safari tulishindwa. Haya ndiyo yatakiwayo watu wasimame kwa misingi ili mujtamai wetu ufane. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na maovu kama haya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Akhiran ikhwatal iman, ili tuweke ngome na pingamizi kwa kila tunaoiweza ili watoto wetu wasifikie kwenye matatizo kama haya. La kwanza ni kujitahidi kila jambo ambalo litavutia kwenye hili tendo, sisi tuzibe barabara kama hizi. Baada dhalika, kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki. Dua ziwe ni nyingi sana kuombewa watoto na kufuata zile sababu za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwahifadhi. Kusiachwe rebe kwa hoja kwamba kuwa Mungu yuko atawahifadhi. Tunaandama sababu. Baada dhalika tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo ambalo la kupelekea Mzazi yoyote awe na tahadhari sana. Moja, usiende wewe kama baba, wewe umepewa kawama ndugu, wewe ni msimamizi, umepewa majukumu, wewe ndiwe mwenye pawa katika nyumba, mpaka la mwisho wewe ukaruhusiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba ukiona nyumba haitaki kuchengea, haitaki kuchengea, na ukawa umefuata mbinu zote za kutaka kuichengeza nyumba tu, mwanamke awe amekita kwa alitakalo, mtole mbali, mpige talaka, aende zake, nyumba ibaki salama. Siku mbili tatu, weka mwingine, rakizi msimamo hapo hapo kwa huyo utakayemweka. Ataka kukamilisha sharia ya Mwenyezi Mungu, ndivyo itakiwavyo. Afanya uinadi, hataki ulitakalo wewe katika yenye kumradhi Mwenyezi Mungu, barabara gonga, enda, weka ngine, hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nia yako na ikhlasi yako ya kutaka kusimama kwa sharia ya Mwenyezi Mungu, hatimaye atakupa makinifu, mtulivu, mwenye dini wa kusawazika na wewe kwenye misimamo. Uhai wa tangamano la mke na mume liwe linasafiri jahazi hili kwa upepo ambayo ni wakati na kati, hakuna wa kuweva kwenye hiyo safari wala hakuna utisho wowote wa kutisha, pengine bahari itachefuka. Yote hayo ni wa kuziba hizi sababu zote za kutupelekea kwenye maovu. Usende ndugu yangu dukani kwa mkono wako, kwa pesa zako, ukamnunulia mkeo buibui alitakalo yeye mwenyewe, ambalo kinyume na mipango ya hijabu ya mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu huwezi ukatoa pesa zako mwenyewe kisha ukaja kupiga kelele, sasa buibui gani hilo ulilolivaa? Akikwambia ulilinunulia nini? Nani alikwambia uninunulie? Ni wanawake hamuna adabu. Ulofungua mlango huyo ni nani? Ni wewe, kama hukumnunulia. Hivi sasa usimwate binti yako. Sisi tunaona katika madrasa ya Kiislamu, ikiwa moja kati ya madrasa ya Kiislamu, madrasa tulionao hapa, sio kwamba kuwa hakuna mambo hao. Wasichana wangapi mabaleghe wazima, babake ataenda kununulia buibui, kisha yeye mwenyewe enda akalibane kabisa, kisha awe hupita mbele ya walimu. Tumewafukuza wengi sana, japokuwa kumetoka lugha chafu chafu kwa baadhi ya mama. Hataki watu wasome, watu hawasomi kisampuli hii kabisa. Na mpaka sasa binti yoyote anayekuja madrasa ambao sisi tunasomesha, hata kama ni mtoto wa nani wa tajiri gani, ameingia na buibui limembana, ataenda zake kabisa. Usimwache binti yako yuwatoke uende katika masomo anajifukiza, si hayo hayo anayopelekea katika hayo maovu, kisha huja kupiga kelele. Yakisema tena ni hayo tu mnayoona, hakuna munkari mwingine. Huu ni munkari mdogo. Hivi hukumuona binti yako wewe akijifukiza nyumbani kwako? Au kama hakujifukiza nyumbani kwako, hukumuona binti yako akikuibia udi wewe akauweka kwenye begi? Atachukua vipi udi achie kwenye begi, enda kufanya nini? Kumbe huenda majiranini. Mpaka kushuhudiwa wanawake wa Kiislamu, banati wa Kiislamu wametoka majumbani huenda katika madaris, wamesimama kwenye vitotoro, mtu kwenda kwenye nyumba ya Muislamu akenda akaazima kichechezo. Na ule mama wa Kiislamu asimuulize vichechezo hivyo mva kazi gani na umebeba vitabu vya dini? Ha, twende kazi, hii dini ya twende kazi. Wakaenda wakasimama vitotoroni, wakapata na makao, wakajifukiza, kisha wanaingia maskuli na wanaingia madrasa. Hebu niambie, yote hiyo si milango ya fungulio ya kupelekea maovu? Ndipo ukaona kwamba kwa mujtama umevurugika kweli kweli. Yafanywayo na Waislamu wanaume, yafanywao na banati wetu, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haitarudi hali itakiwao mpaka wanaume wajue majukumu yao, na mwanamume kujua jukumu lake. Kwanza kila mwanamume ni haki zake kwa mkewe. Hii ni tabu Sheikh. Wanawake hawajui haki zao kwa waume zao, wanaume hawajui haki zao kwa wake zao. Imekuwa ntabu ntabu ntabu, alolipata hili amelikosa hili. Mwanamke akikamilikiwa kwa huku, kwa kukamilishiwa na mumewe, kule kwatoka maji kweli kweli, kwavuja kabisa, kumepasuka kabisa. Kwa nini yote hayo? Watu hawajajua majukumu yao. Kujua majukumu si mujarrad wa kuja kusikiliza khutba na kutoka, mambo kwisha. Mambo yamesahilika, ilmu imekuwa sahali.
Vitabu utungaji wake imekuwa si Kiarabu peke yake, mpaka vya Kiswahili, mpaka vya Kiingereza, na kwenye Kiingereza ndipo tufuyepo sisi. Watu wanunue vitabu vile vinavyozungumza haki za wanawake, haki za wanaume, kisha kila mmoja akisimama kwa jukumu lake, wallahi mujtama utaenda vizuri sana. Bila ya hivyo ni mvurugo na hatimaye ni kufeli fi dunya wal akhirah. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman.